Tusome Daniel chapter 2 verse 29. Daniel chapter 2 verse 29. Nayo inasema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Na sote tuseme amen. Nazungumzia different ways in which God speaks to man, njia tofauti ambazo Mungu huzungumza na mwanadamu. Haleluya. Naweza kusema kwamba ni continuation of what we learned last week. Tunaendelea tu na yale ambayo tulijifunza wiki jana. Amen. Sisi watu wa watumishi wa Mungu, wakati mwingine huwa tunatoa statement zingine ambazo wale wanaosikiza wakati mwingine wanajisikia duni, wanasikia wamedunishwa, wanatuona ni kana kwamba tu zaidi, yani kwa lugha mtaani wanaweza kusema kwamba huyo si mwenzetu. Amen. Statement kama nilisikia sauti ya Mungu, Mungu alinena na mimi, Mungu amenijia na akazungumza na mimi. Haleluya. Yaani mtu akizungumza hivyo unamwangalia mpaka unajidunisha, unaona wewe hauwezi kumfikia. Yaani mtu ambaye anazungumza na Mungu one to one, unamweza kweli wewe? Haleluya. Unajisikia ai, huyo amefika mbali. Yaani alisikia Mungu, alisikia sauti ya Mungu, Mungu alinena na yeye. Sema huyo mtu wa Mungu yuko mbali. Na wewe pengine hujawahi kusikia sauti ya Mungu, na ikiwa unasikia hata hujui Mungu anazungumza namna gani. Sasa leo sitaki ujisikie duni. Wajua kwamba unaweza kuwa unasikia Mungu kuliko yule ambaye anasema kwamba nimesikia sauti ya Mungu. Kitu tu ni ya kwamba huenda hujui kama Mungu anazungumza na wewe. Na leo hii nataka tuangalie njia tofauti ambazo Mungu huzungumza na mwanadamu. Napozungumza hivyo, njia ambazo huzungumza na kila mtu. Wajua kuna ile tofauti ambayo pengine mtu ana karama ya unabii, huyo anaweza kusikia sauti moja kwa moja, au muwe mnazungumza naye na naona maono. Haleluya. Sasa huyo ni tofauti kwa sababu karama ya unabii iko juu yake. Lakini sasa wewe na mimi ambazo hatuna karama za unabii, Mungu huzungumza vipi na sisi? Kwa sababu yeye habagui. Na huwezi kuwa na mtoto ambaye huzungumzi naye. Huwezi kuita mtoto na umwambii kitu. Haleluya. Kwa hivyo kila mtu, jamani, sikize vizuri, kila mtu Mungu huzungumza naye. Amen. Njia ya kwanza ambayo Mungu huzungumza na mtu ni ile ambayo tulizungumzia wiki jana, ndoto. Haleluya. Hasa ndoto inayorudiwa rudiwa au ndoto ambayo karibu ifanane lakini ina maana sawa. Wakati ambako unaona mambo hayo, ndoto fulani inarudiwa rudiwa, Mungu anazungumza na wewe. Amen. Na sifikiri kwamba kuna mtu dunia hii ambaye haoti. Sasa hiyo ni njia moja ambayo Mungu huzungumza na kila mtu kupitia kwa ndoto. Haleluya. Jambo la pili au njia ingine ambayo Mungu huzungumza nayo, Mungu huzungumza kupitia kwa mawazo. Wazo ambalo linakuja ndani yako na hukuwa Unaliwaza, yani limekuja tu mara moja vap na likakupiga wazo kama enda umuone mtu fulani, na ni wazo limekuja ndani yako, enda umtembelee mtu fulani. Wakati mwingine inaweza kuja muombee mtu fulani, na ni wazo linakuja kwa nguvu sana, na huku anaiwaza jambo kama hilo, na huwa linakuja yani at random moments, yani linakuja alafu baadaye inakuwa ni kama imeondoka tena, baadaye linakuja. Haleluya! Yani linaweza kuja ukiwa kwa nyumba unajitayarisha kwenda kazini, alafu linaondoka. Ukiwa njiani unaenda kazini, linarudi tena, linaondoka. Ukiwa umekaa kazini, wazo lile linarudi na litaendelea kurudi mpaka utii, ufanye vile ambavyo wazo hilo linakwambia. Unapoangalia, unapoona wazo linakuja namna hilo, ni Mungu anazungumza na wewe. Haleluya! Mambo ambayo hukupanga, mawazo ambayo hayakuwa yanapita moyoni mwako, lakini imekuja ghafla na inakuja kwa uzito. Muombee fulani, enda muone fulani, mpatie chakula fulani. Haleluya! Ni Mungu anazungumza na wewe. Haleluya! Mungu huzungumza kupitia kwa wazo linalokuja ghafla na linaanza kuja likirudiwa rudia. Amen. Maandiko ni Daniel chapter 2 verse 29, mahali ambako tumesoma. Tunaweza tu kuirudia. Imesema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, ya mambo yatakayokuwa halafu. Na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Mungu alizungumza na mawazo yako, kwamba wazo lilikuja ndani yako ukiwa wapi? Kitandani. Danieli, Mungu hakunena naye na maono wazi, hakunena naye kwa sauti, alinena naye kwa mawazo. Haleluya! Sio Danieli, huyu ni mfalme. Danieli ndiye anajaribu kumfafanulia mfalme. Kwa hiyo mfalme, Mungu alinena naye kupitia kwa nini? Kwa mawazo. Tuangalie katika Zaburi 62 mstari wa 11. Zaburi 62 mstari ule wa 11 inasema, mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu. Mara moja amenena Mungu, mara ya mbili nimesikia. Yani ukiona jambo Mungu akinena naye mara ya kwanza, akiona hutendi, akiona huelewi, atarudia mara ya pili. Amen. Wazo linakuja mara ya kwanza, huelewi au hutii. Linakuja mara ya pili, litakuja mara ya tatu. Yani anahakikisha umeelewa na umetenda. Ayubu 33. Ayubu 33 mstari ule wa 14 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Haleluya! Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Wajua, unaweza kuwa unanenewa na hujali. Kwa hiyo itabidi arudie tena. Haleluya! Pengine jambo analokuambia ni jambo ambalo linakufanya ugharamike. Jambo lolote ambalo linafanya mtu agharamike huwa hataki kusikia. In fact anakemea kidogo, Ishindwe katika jina la Yesu. Huyo ni shetani anayetaka kunimaskinisha. Hapo hujali, atarudia tena. Amen. Haleluya. Kwa hivyo wewe kama muumini ambaye Roho wa Mungu yuko juu yake, usichukulie, yani don't joke with what your thoughts. Mungu akiwa ndani yako, mawazo yako yaangalie vizuri, unawaza nini? Haleluya. Sauti ya Mungu hailazimishi. Mungu hatakuja kwako akwambie usipofanya hivi utakufa. Haleluya. Lakini God's voice is insisting. Sauti ya Mungu husisitiza. Haleluya. Inakuja. Kama hujaelewa au hujatenda, inakuja tena. Anaendelea kusisitiza jambo ile, lakini haulazimishi na hakusukumi. Lazima utafanya nini? Anasisitiza, it is insisting. Na itakuja mpaka uelewe. Yaani nasema sauti ya Mungu ni kama alarm. Wakati ambako naweka alarm yako kwamba ikifika saa 9 usiku alarm italia na uamke. Ikifika wakati ule alarm yako italia. Haleluya. Lakini usipoamka uiondoe, uswitch off, italia inyamaze. Baada kama dakika 5 au 10 itaanza kulia tena, na italia kwa muda inyamaze tena. Kama hujai switch on itaendelea kulia na inaweza kulia mchana mzima. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu hufanya, hakulazimishi, lakini ataendelea kusisitizia jambo ile mpaka ukosa amani. Amen. Na kiona umeelewa lakini hutaki kutenda vile anavyokuambia, atazungumza nawe mara 2, 3, 4, alafu hatazungumza nawe tena. Yaani umemhuzunisha Roho wa Mungu. Amenena nawe na hutaki kusikia. Sasa anaamua kuachana na wewe. Haleluya. Njia ya pili ambayo Mungu huwa ananena nayo mwanadamu ni kutokuwa na amani moyoni mwako, au kuwa na amani moyoni mwako. Emotional restlessness. Haleluya. Yaani unajipata kwamba hauna amani. Na hauna amani kivipi? Haleluya. Ni wakati Mungu hataki ufanye jambo fulani. Amen. Na unaweza kuwa na amani na jambo kwa sababu una wasiwasi nalo. Hujui kama ni mapenzi ya Mungu. Mungu anakupatia nini? Amani moyoni mwako kwa ajili ya jambo lile. Lakini ukipata kwamba jambo ambalo Israeli likupatia amani linakunyang'anya amani, basi Mungu ananena na wewe. Nazungumza njia ambazo Mungu ananena na kila mtu. Amen. Paulo yuko katika kazi, missionary journey, wako na Sila. Wakafika mahali, hiyo ni Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Haleluya. Wakafika mahali wakapata msichana, na msichana huyu alikuwa na pepo wa utambuzi, na kaanza kusema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wanaleta habari njema, muwasikize. Amen. Jamani, si hiyo ni habari njema? Yaani msichana yule anawasaidia kuhubiri Injili, lakini kilicho ndani yake si roho wa Mungu, ni roho ya utambuzi. Biblia inasema kwamba na kaendelea kwa muda mrefu. Sasa huo ni mstari wa 18. Anasema kwamba na kaendelea kwa muda mrefu, na Paulo akahuzunika moyoni mwake. Haleluya.
Ingawa msichana anasema mambo sawa, anawasaidia katika huduma, lakini mstari wa 18 unasema kwamba na Paulo akahuzunika moyoni mwake, na akamgeukia yule msichana na akamrisha ile roho iliyo ndani yake, ewe pepo mchafu, mtoke na usirudi ndani yake tena. Haleluya! Si jamani, tungefurahia msichana anatusaidia injili. Haleluya! Lakini tunapata kwamba si hoja kama kitu kiko sawa au hakiko sawa, lakini kitu ambacho lazima ujiulize ni roho gani iko nyuma ya kitu. Inaweza kuwa jambo lenyewe ni sawa, lakini lina roho fulani ndani ya nyuma yake, kwa sababu sio kila king'aacho ni dhahabu. Amen. Kuna wakati mtu anaweza kuambia nitakupa milioni 5. Amen. Kawaida mwanadamu, mimi nikiwa ndani nitafurahia sana, naweza kula yes, haleluya, milioni 5 huwa tunaziona kwa viusasa, lakini nishike hivi jamani, naweza kufurahia ni yani ruke, Bwana ameniona. Lakini unaweza kupata kwamba ukirudi nyumbani umefurahia, lakini ukirudi nyumbani ukikaa peke yako unaanza kukosa amani juu ya hiyo zawadi. Yaani ukiwaza unasikia moyo wako unafanya nini? Unahuzunika. Mpaka unajiuliza ni kwa sababu gani? Jamani, si ni furaha? Mbona moyo wangu unahuzunika? Na kila unapowaza kwenda kuzichukua unajipata hauna amani. Basi hiyo zawadi ina mambo, hiyo zawadi ina roho ingine nyuma yake. Huenda hiyo zawadi huenda ikakuua. Haleluya. Huenda imefanyiwa mambo ili wakati unapozipokea maisha yako yameenda. Amen. Sasa Mungu anajaribu kuhadharisha kwamba kile ambacho unaenda kupokea si chema, achana nacho. Amen. Wajua sisi huwa tunataka tusikie sauti ndio tujue Mungu anazungumza nasi. Mungu huzungumza kwa njia nyingi. Wakati ambako jambo linalostahili kukupatia furaha linakunyima amani, Mungu anazungumza na wewe. Haleluya. Kuna wakati nikapata ofa nzuri, ilikuwa nijiunge kihuduma na mtumishi wa Mungu fulani, na kulikuwa na ofa nzuri sana. Amen. Lakini wakati ambako nabaki peke yangu, sina amani na hilo jambo. Moyo umekataa. Mtu wa nje anafurahia kwa sababu kuna mazuri mengi, lakini mtu wa ndani amekataa. Nikijaribu kujilazimisha ndio nakosa amani kabisa. Nikaachana navyo. Amen. Nikamwambia tutabaki tu marafiki, lakini mambo ya kufanya pamoja kihuduma Mungu amekataa. Nilimwambia tu hivyo. Amen. Vile alivyoniangalia hakusikia vizuri, lakini nilikuwa nimemwambia. Miaka fulani baadaye ndio nikajua kwa nini Mungu alinikataza. Wakati Mungu anakukataza kitu kwa njia yoyote ile, yeye huona miaka 2, 5, 10, 20 ijayo. Sisi tunaona leo. Unapoona jambo ambalo lingekufurahisha linakunyima amani, ujue Mungu anazungumza na wewe. Unapoenda kufanya kitu na hujui kama ni mapenzi ya Mungu, lakini unasikia amani ndani ya moyo wako, basi ni mapenzi ya Mungu. Mungu anazungumza nawe kwamba haya ni mapenzi yangu. Amen. Jambo la tatu au njia ya tatu ambayo Mungu huzungumza na wanadamu ni supernatural knowing. You experience supernatural knowing. Yani you know Things. Unajua mambo pasipo kuambiwa. Haleluya. Umefika mahali kuna jambo limetendeka, wacha tuseme ni hatia, yani mtu ametenda maovu, pengine mtu, yani kitu kimeibiwa, na kila mtu analaumu mtu fulani kwa sababu ushahidi wote unaelekea mtu fulani. Wanasema ni wewe umeiba. Anajaribu kukataa, kila mtu anasema ni huyu. Amen. Lakini unapofika pale, unapomwangalia, unasikia moyoni mwako, huyu hana hatia, si yeye ameiba. Yaani wasikia na hujui imekuja namna gani, lakini wasikia tu moyoni, huyu hapana, hana hatia huyu. Na baada ya uchunguzi kufanywa, wanapata kweli hana hatia. Kule kujua ambako unajua pasipo kuambiwa, Mungu ananena na wewe. Haleluya. Au unaweza kufika mahali, yani kila mtu anamzungumza mtu vizuri. Agnes ni mzuri. Agnes, kama kuna mtu ameokoka ni huyu. Yani mazuri matupu wanazungumza, lakini ukifika pale unasikia huyu ni mnafiki, huyu mtu si mzuri. Haleluya. Na kweli baadaye yanaenda kuchunguzwa, inapatikana mtu ambaye watu walikuwa wanasema ni mzuri, kumbe sio vile walivyokuwa wanamuona. Huyo mtu ana kasoro nyingi sana. Umejuaje? Supernatural knowing. Mungu huzungumza na watu kwa njia hiyo. Wacha tusome Matthew chapter 12. Matthew chapter 12. Tuangalie verse 14 na 15. 14 na 15 inasema, lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Na Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi kumfuata, akawaponya wote. Haleluya. Mafarisayo wanapanga maovu juu ya Yesu, wanapanga kummaliza. Hakuna mtu aliyeambia Yesu. Biblia inasema na Yesu alipofahamu hayo, swali, alifahamu kivipi? Na hakuna mtu amemwambia. Lakini kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu, alijipata anajua kwamba hawa Mafarisayo wanapanga mabaya juu yangu, naye akaondoka huko. Haleluya. Naomba hiyo roho iwe juu yako. Naomba Bwana azungumze nawe kwamba wanapokuletea chakula na pengine wameweka sumu, ujue tu, yani kwa roho yako ujue chakula hiki si kizuri. Amen. Mtu anapokuambia twende mahali, jamani kuna kazi, kumbe anaenda kuuza. Utambue rohoni mwako kwamba hii safari hapana. Unaenda kuingia gari na unasikia moyoni mwako, hii gari hapana, na unaachana nayo, na kumbe inaenda kupata ajali. Bwana achilie, anene nawe kwa njia hiyo. Hallelujah. Supernatural knowing. Hallelujah. Na huko kujua huwa kunakuja kwa ghafla tu ndani yako. Pengine unataka kufanya agreement fulani au unataka kusign document fulani, unasikia moyoni mwako hapana. Tafadhali ti Mungu anazungumza na wewe. Wakati ambako tunaabudu Mungu, wakati ambako tunaomba, kuwa macho na vile unavyosikia moyoni mwako. Amen. Mungu anaweza kuletea nini? Kule kujua ambako kutapeleka biashara yako katika kiwango kingine. Mungu huzungumza na kila mtu. Haleluya. Njia ingine ambayo Mungu huzungumza na mtu, Bwana anatumia watu kuconfirm Au kuthibitisha yale ambayo amenena nawe tayari. Amen. Pengine amenena nawe kupitia kwa wazo vile nimesema. Huenda amenena nawe kupitia kwa moyo wako kukosa amani au kuwa na amani. Huenda amenena nawe kwa njia hiyo ya kujua ambako hujui umejua vipi, lakini unajipata umejua. Mungu amekuambia jambo fulani. Haleluya. Lazima alithibitishe, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa mashahidi wawili watatu kila jambo litathibitishwa. Sasa jambo hili limekuwa nalo, Bwana amenena nawe kwa njia mojawapo ambayo nimesema, au kupitia kwa ndoto. Ukifika kanisani, mchungaji anahubiri hilo hilo. Amen. Mpaka unashangaa, kwani huyu mchungaji alikuwa na mimi kwa nyumba au alikuwa mimi kwa mawazo yangu? Kwamba lile ambalo nilikuwa nawaza, lile ambalo nililiona ndio lile linahubiriwa. Bwana anathibitisha kile ambacho alikuambia kupitia kwa watu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unataka kuchukua hatua kubwa maishani mwako, pengine ya kuanzisha biashara, pengine kufanya jambo kubwa. Haleluya. Linaweza kuwa ni jambo pengine kujenga, na hujui kama ni mapenzi ya Mungu. Alafu unapokutana rafiki yako anakuambia jamani, nimeota umejenga nyumba kubwa. Hey, Bwana amethibitisha jambo lake. Anasema nimeota una biashara kubwa sana. Mungu anathibitisha. Umepata mchumba, unataka kuolewa na hujui kama ni mapenzi ya Bwana. Mwenzako anakuja, nimeota umefanya harusi kubwa. Mungu anathibitisha. Kila jambo lazima linathibitishwa kwa mashahidi ya wawili watatu. Mungu hunena akitumia nini? Anathibitisha kutumia wanadamu. Wakati mwingine unaweza kuwa huko kwa simu, huko online, pengine kwa Instagram au Facebook, na wakati unapopita ujumbe fulani unapia on your screen. Hallelujah. Na ujumbe unaotokezea pale ni kile kitu ambacho ulikuwa unakiwaza, kile kitu ambacho ulikuwa unamtumainia Bwana. Mungu anathibitisha. Na kianza kuthibitisha, huthibitisha kwa njia mbalimbali. Amen. Bora tu ujue kwamba hili jambo unalotaka kufanya au lile ambalo Mungu amekukanya, sasa nalithibitisha kupitia kwa wanadamu. Haleluya. Hizo ndio njia ambazo Mungu hunena na watu wake nazo. Tuweke kando kusikia kwa sauti, kwa sababu wale ndio wana, huyu ana nini? Karama ya unabii au kuona maono na karama ya unabii. Lakini sisi ambao hatuna karama hizo, Mungu pia hunena nasi, na hunena nasi kwa njia hizo ambazo nimezungumzia. Kwa hivyo mtu asikuvunje moyo akikwambia Bwana alinena, nilisikia sauti ya Bwana, ukajidunisha ukasema, hao Bwana wako mbali, hao si wenzetu, wanasikianga yani one to one. Hata wewe wasikia. Na najua kwamba nyote mmeshawahi kusikia vile nimesema moja au mara zaidi. Ni Mungu alikuwa anazungumza nawe. Na kuanzia leo kuwa macho kusikiza Mungu. Atanena nawe tena sana. Amen. Wajua wewe uko kiroho sana. Ni wewe tu huwa unajidunisha. Unaona mchungaji ndiye yuko kiroho sana. Hata wajua unaweza kuwa uko kiroho kumliko mchungaji. Sijipigie tu makofi jamani. Unaweza kuwa uko kiroho sana kuliko mchungaji. Haleluya. Lakini wajidunisha. Na kule kujidunisha ndio kunafanya tunafanya nini? Tunakimbia kushoto kulia. Tumesikia kuna nabii mahali fulani, wote kule. Kuna nabii sijui amekuja Vikwatani, wote kule. Ni kana kwamba wewe si nabii wa maisha yako. Hata wewe Mungu hunena na wewe. Na unaweza kuwa unakimbia unaenda kwa mtu ambaye unamshinda kiroho. Amen.
Kwa sababu ni nani ajuae kiwango cha kiroho mtu amefika? Ni Mungu peke yake. Haleluya. Kwa hivyo tunafundisha haya ili muache kujidunisha kwamba mimi Mungu, sijawahi kusikia sauti ya Mungu. Umesikia sana. Amen. Na utaendelea kuisikia sana. Be confident of yourself because God talks to you. Amen. Bwana awabariki sana. Ni kwa sababu tume Amen. Hallelujah.